Jua linawaka namna hii. Ndugu yangu kweli umeondoka ndugu yangu. Yaani umeondoka. Yaani kwa nini uondoke na hela yangu? Sawa ulikuwa unataka kuondoka. Kwa nini uondoke na hela yangu? Lakini jua kali sasa hivi linawaka hivi. Milioni 5, milioni 5 mtu sasa inaipata wapi sasa hivi jua linavyowaka namna hii? Ya bwana, ningekuwa kuna uwezekano kweli wa mtu kurudi. Wewe bwana, mimi ningekurudisha. Kiukweli niseme na Mungu wangu hapa, mimi ningekurudisha wewe. Milioni 5 usawa huu. Bwana umenisikitisha sana ndugu yangu. Yaani sina hamu hapa, yaani miguu imeishiwa nguvu. Yaani ningekuwepo siku nakufa wewe asingezika mpaka unipe hela yangu. Kazi kweli kweli yani. Watu hawaelewi hii dunia, watu hawaelewi. Nimeishiwa nguvu kabisa mimi, yaani nimepambania hela yangu, nimepambania. Sasa hivi angalau hata nitumie pesa yangu ni enjoy, mtu ameondoka nayo. Yaani watu hawajui tu, yaani hawajui tu. Najua hata nikienda pale nyumbani kwako wewe siwezi pata hata mia. Sipati hata mia pale. Yaani bora ungekuwepo wewe mwenyewe. Na sijui kwa nini ulikuwa unakuja kukopa wakati unajua unataka kufa. Ungesubiri hata ufe kwanza, ati ufe kwanza. Wewe umenisikitisha bwana, yaani umenisikitisha kweli kweli ndugu yangu. Yaani sijui unanisikia hapo, yaani kama hata kuna mzimu wako unasikia hapo usikie kabisa yani mimi nimeumia.
Bwana mkubwa vipi?
Ndugu yangu nimefikwa na mambo makubwa, huwezi amini ndugu yangu. Si huyu bwana, huyu ndugu yangu huyu bwana kaondoka hapa, kaondoka na hela yangu.
Huyu alishamzika ndugu yangu sasa hivi yapata wiki hapa. Sikiliza, yapata wiki. Ina maana kwa msiba kuwepo. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja sawa? Hem, simama. Simama nikwambie sasa.
Ndugu yangu umefikiri na nguvu hata za kuinuka ndugu yangu hapa?
Nimekwambia inuka sasa. Ni inuka kwanza.
Yaani yangu sina hamu.
Sikiliza nikwambie sawa?
Amina.
Wewe bwana usilete ujinga hapa.
Aha.
Huyu bwana unamdai milioni 5.
Tano.
Kwenye msiba ukuwepo wewe.
Sikuwepo, nilikuwa nimesafiri kidogo, kurudi nakuta wameshamfukia tayari.
Wanakuambia hivyo washalipwa, wameshalipwa. Wewe ni mzembe wewe. Sasa sikiliza ushauri wangu mimi wewe hapo, unanisikia? Huyu bwana ni wiki sasa hivi.
Yaani ni kweli nimepewa taarifa.
Kazi iko hapa. Si unaona vizuri? Na ana hela huyu bwana ni hatari. Kwenye msiba nikuwepo mimi.
Nimepewa taarifa.
Waligawana watu mpunga.
Acha masiara.
Walilipwa nakwambia. Hapo nalikuwa bwege kweli wewe, nakuwa bwege. Ningekuwa mimi haiwezekana hata siku moja. Wewe haiwezekani tu mtu unamdai milioni 5 afu kafa unamfuata.
Sasa nafanyaje ndugu yangu?
We vipi? Wewe una utani?
Yaani
Mfate kuko kwa alipo. Wewe sasa utalipweje nikuulize sasa?
sasa ndugu yangu wewe yaani ati ungejua wewe, ati ungejua jinsi ninavyoumia mimi hapa.
Unalipweje? Huo sikiliza nikwambie. Huku unajua duniani siku zote haki haipo. Haki ipo pale ambapo unapokufa. Si unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo kule kuna hakimu, kuna watu ambao wanalipa vizuri na utalipwa hela yako vizuri kabisa.
Yaani wewe
Mfuate jamaa kama alivyokufa yeye na wewe ufe hivyo hivyo. Mimi ndo nakwambia ndio ushauri wangu mzuri. Maana kosa gani? Huku utapata tabu wewe kwa sababu yeye kashaondoka.
Kwa hiyo nifanye hivyo ndugu yangu.
Mfate, ushauri wangu mzuri, mfate. Unaambia bwana mimi tena ikiwezekana kuna yale magari yale yanakaga kule kuna nani yanatengeneza barabara.
Yaani.
Yale yanayosaga saga yale. Yanasaga nani kokoto, yanasaga kokoto, yanasaga kokoto. Wewe ndio utakuwa kakae mbele ya lile gari lile.
Ili
Likikupitia inakuwa kama chapati ile, kama wale mama wanaosaga nani. Sikiliza, sikiliza sasa ushauri huo.
yaani
Likikupitia sasa, sikiliza. Likishakupitia lile gari unakuwa chapati. Huko unapoenda sikiliza, watakuonea huruma huko unapoenda.
Kwa ndugu yangu, wewe kwanza wewe umetoka wapi ndugu yangu kwanza?
Unaenda mimi ndo mshauri. Kila sehemu ninapopita mimi ni mshauri. Sikiliza, cha msingi hapa nikwambie, ushauri wangu ndio huo. Na wewe ndako mfuate huko kwa alipo.
Yaani na mimi niende na mimi nirudi chini huko.
Shauri lako. Sasa kubaya. Kwa hiyo hutaki kulipwa.
Alafu ndarudije tena hapa?
Utarudi hapa?
Mimi nataka nijenge.
Huko huko unaenda kutumia huko huko hela.
Mimi nataka nijenge nyumba hapa.
Ujenge nyumba hapa. Sasa nyumba hapo wenzako washapewa. Shauri lako hivyo washapewa, wameshamaliza, biashara imekwisha. Sasa sikiza nikwambie.
Sasa ndugu yangu nasikia. Tunashuka hivi.
Nilikuwa naenda hivi.
Na mimi huku ndo nakoelekea. Yaani sasa ushauri wako.